Jinsia moja ni sawa, tusimuonye kwa sababu kila mtu na ufunuo wake, si ndio? Nyiwe wapumbavu, nyiwe acheni upumbavu huo, mkafie mbali pamoja na ujehanamu wenu. Lazima tuzipime roho. Hii dunia inakufa, hii dunia inakufa sasa hivi na inataka kufa na watu. Yaani kuna watu tayari wameshakufa kabisa kiroho, ni mali ya shetani, na wao kazi yao ni kuamini upumbavu wote, kwa sababu ni wapumbavu, ni wapumbavu. Biblia inasema mjinga huamini kila kitu, mwerevu hukataa baadhi ya vitu. Kwa hiyo mimi nikikataa kwamba kile kitu ni kibaya, koma kabisa kusema kwamba eti kila mtu ana ufunuo wake, ufunuo wa shetani, alafu sema ufunuo wake. Ufunuo unaangamiza watu, alafu unasema ufunuo wake. Watu kibao wanatoka na mafunuo ya ajabu. Kuna ufunuo mpaka kuwalala watu kama hamna habari. Ufunuo kabisa, watu wanafanya uzinzi, anasema amefunuliwa. Tulisikia mtu mmoja anasema kwamba alifunuliwa alale na mtu kwa sababu Bwana anataka aendeleze uzao, wafanye uzinzi. Unaacha kufanya uzinzi wako mwenyewe kimya kimya, huko umezidiwa, ufanye uzinzi wako na mapepo yako huko yamekupata, utoke huko kama utatoka salama, utubu dhambi, unakwenda unamfundisha mtu upumbavu, unasema Bwana ameniambia uzao wangu unatakiwa uzaliwe kwenye tumbo lako. Pepo mchafu huyu.
Amina.
Biblia inasema tupime, na huyo muumini akafikiri akaona ni sawa. Si ufunuo, si nyie mnasema. Na ndio maana lijitu, ukimuona lijitu lolote unasema acha kila mtu na ufunuo wake. Kama ni mwanamke, hilo ni kahaba ujue, hilo ni asharati na lishaziniwa sana na watumishi. Na nataka wakome. Wakome.
Amina.
Wakome.
Amen.
Ukimwona mtu anasema acha kila mtu na ufunuo wake, ujue hilo ni kahaba la kiroho na ni kahaba la kimwili. Lishaziniwa sana, sasa linafanya kazi ya kuwatetea wazinzi wenzie. Kuna kanisa huko kama hamna habari hapo hapa Tanzania ambalo zaka linaita zaka, linaweka zaka ya kishetani kwenye masuala ya ndoa. Zaka kwenye masuala ya ndoa. Yaani kijana akichumbia msichana lazima alale kwanza na mtumishi. Alafu mnatuambia eti kila mtu na ufunuo wake. Pepo wachafu nyinyi. Pepo wachafu nyinyi. Eti kila mtu na ufunuo. Yaani kijana akichumbia msichana anasema ni lazima mpako mafuta ale zaka, sehemu ya 10 ale yeye, sehemu ya 10 eti endazidi na yule bibi harusi. Kabla hapa Tanzania huwezi kuamini, Arusha hapa. Arusha eti tujamani tuseme unajua kila mtu na mbwa wachafu nyinyi kwa jina la Yesu. Kome mara moja. Mbwa wachafu. Maandiko yanasema tuzipime roho. Wanangu, nataka mzipime roho.